Mwenyewe mwenye jambo hili yupo. Kwa kweli Sheikh Abdallah naye namuona yupo hapa, Sheikh wa wilaya ya Arusha yupo, japo kaniambia ni Sheikh wa BAKWATA. Lazima kupe hadhi yako. Kwa hiyo kwa ruksa niliyopewa na kwa sababu kila mmoja ana jambo ambalo ni muhimu lazima litekeleze. Nikiangalia ndugu yangu Sheikh Muhammad bin Ahmad Al-Hadi Al-Khatmi, yeye amekuja lakini ataondoka leo. Yeye amemwakilisha Said Abdul Qadir bin Said Ahmad Muhammad Adnan Al-Ahdali kutoka Lamu, ambaye leo naye ana jambo Minjila, anamaliza wakati huu. Sheikh Muhammad ametumwa, hajamwakilisha Sharifu, lakini atakapoondoka ana jambo jingine Kenya, pia akamwakilisha Sharifu. Kwa hiyo tutamtaka udhuru, atuanze yeye atufungulie mlango huu wa kuzungumza.
Bismillahi wa bihi badina walau abadna ghayrahu shaqina ya habadha rabban wa habbadina wa habadha Muhammadun hadina laulahu ma kunna wala baqina. Ahbaba Rasulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Hakika nimesimama kufuata amri. Amri hii imetoka kwa mashehe zangu. Ikiwa hapa mwenye macho haambiwi tazama, walioko hapa ni mashehe zangu. Sheikh Samir yupo hapa, Sheikh Yusuf yuko hapa. Hawa ni katika mashehe zangu wakubwa sana na wana mchango mkubwa katika ilmu katika jamii yetu, hususan hapa katika nchi ya Tanzania. Mimi kusimama mbele yao ni mtihani mkubwa nimepewa. Lau kama sikumwakilisha Al-Habib Said Abdul Qadir bin Al-Habib Said Ahmad bin Muhammad Adnan Al-Ahdal, basi ningeomba nikae chini na mimi nistafidi kutoka kwao, lakini nimeamrishwa kusimama kwa sababu ilikuwa ni nafasi ya Said Abdul Qadir. Basi insha Allah nikizungumza ikiwa ni mazuri yatoka kwake, na kama itakuwa nimekosea ni katika upungufu wangu. Maneno makubwa ambayo niloanza kuyasema ni maneno ya Sheikh Yusuf bin Ismail Nabahani. Bismil ilahi wa bihi badina walau abadna ghayrahu shaqina ya habadha rabban wa habadina wa habadha Muhammadun hadina laulahu ma kunna wala baqina. Haya ni mazungumzo tulizungumza kitambo sana, lakini juzi na jana yupo mmoja akaibuka mtu mzima na kuweza kuyazungumza maneno haya na kulazimisha kusema laulahu ma kunna wala baqina, dhamiri hii lazima irudi kwa Mwenyezi Mungu. Lao ikiwa dhamiri hii itarudi kwa mtumi, basi maneno haya yatakuwa ni ya shirki. Laulahu ma kunna wala baqina. Nazungumza hapa nikiwa ni mwanafunzi na mashehe zangu wako hapa. Hii dhamiri uipeleke utakavyokuipeleka. Laulahu, ukisema hii yarudi kwa Mwenyezi Mungu ni sawa, na ukisema yarudi kwa mtume ni sawa. Hapa kuna abadi madhkurin na kuna akrab madhkur. Ukisema dhamiri laulahu, lau kama si Allah subhanahu wa ta'ala, ma kunna wala baqina, tusingekuwa hai wala tusingebakia, Tuko katika ardhi hii kwa nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile dhamiri hii ukiirudisha kwa akrabu madhkurin ambaye ni Mtume Muhammad, wa habadha Muhammadun hadina, ametajwa Muhammad kisha kuna na kilma cha hadina, ai laulahu, lau kama si Mtume Muhammad, laulahu, laula Muhammadun mawjudun ma kunna muhtadina wala baqina ala alhidaya. Ukipeleka dhamiri hii kwa Mtume, tunasema lau kama si Mtume Muhammad tusingekuwa katika uongofu wala tusingebakia katika hii hidaya. Hivi sasa tuko katika uongofu kwa sababu ni Mtume Muhammad. Maulidi haya leo tumekuja hapa, tumekuja kujifunza kitu gani? Tumemswalia Mtume, tukamsifu Mtume, tumemtaja Mwenyezi Mungu, tumesomea Qur'ani, lakini tukiondoka hapa twaondoka na kitu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokewa na Hasan ibn Ali an Abi al-Hasan Ali bin Abi Talib an jaddi al-Hasan Sayyidina Muhammad, inna min ahsani al-Hasani khuluqul Hasan, hakika kutokamana na ubora ulokuwa ubora zaidi kuliko ubora wowote ni tabia njema. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ahsan al-khalq, ilikuwa ni ahsan, yeye ilikuwa ni mbora na ilikuwa ana uzuri khalqan wa khuluqan. Al-Imam al-Busiri katika Burdatul Madih alimsifu Mtume, faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesifika kwa kila tabia njema. Kila tabia njema unaoijua wewe amepambika Mtume Muhammad. Yatosha Mwenyezi Mungu kumpa certificate. Yatosha Mtume kupewa kibali na Mwenyezi Mungu kuambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim. Wa innaka la ala khuluqin, hakuambiwa wa innaka la fi khuluqin, la ala. Sio kwamba wewe uko ndani ya tabia mzuri, la ala khuluqin adhim, yani yuko juu Mtume amezishinda tabia zote njema. Kila tabia mzuri unaoijua wewe iko chini ya Mtume, Mtume yuko juu. Wa innaka ni taukidi, la ala taukidi, khuluqin adhim ni taukidi, taukidi tatu katika aya moja. Mwenyezi Mungu aonyesha ukubwa wa hali ya juu kueleza tabia njema ya Mtume Muhammad. Miongoni mwa sifa zote tulomsifu Mtume Muhammad, yule mshairi asema wallahi law ma'ul bihari bijam'iha kana almidadu liwasfi Ahmad ma kafa, wallahi law qalamu zaman min albidayati linnihayati dhalla yaktubu maktafa. Lao kalamu bahari yote igeuzwe iwe ni wino wa kalamu, kisha kalamu iandike sifa za Mtume, bahari itamalizika, sifa za Mtume zinaendelea. Miongoni mwa tabia njema, hapa tuzungumza tabia ya Mtume, lakini katika hizo tabia za Mtume ambazo ilikuwa anazo, nataka kushika moja, na hiyo moja iwe ni sababu ya sisi kuondoka katika hadhara kama hii, kila mmoja ifanyie kazi. Mtume ilikuwa ni shadida tawadhui. Mtume ilikuwa ni mkali wa unyenyekevu. Mtume ilikuwa ana tawadhu ya hali ya juu, pamoja na kwamba cheo chake, cheo cha Mtume haikuhusishwa kwamba ni sehemu fulani, haikuhusishwa ni mkoa fulani wala ni nchi fulani. Cheo cha Mtume, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, cheo cha Mtume ni dunia nzima. Lakini pamoja na nafasi yake alonayo, Ilmu yake, utajo wake Mtume ilikuwa ni shadida tawadhu. Msome Mtume Muhammad namna gani ilivyokuwa akiishi ndani ya nyumba yake, akiishi na wake zake. Msome Mtume namna gani ilivyokuwa akitoka akienda masokoni bila ya kujali cheo chake. Mtume akienda sokoni kabisa kwenda kununua. Nani katika sisi leo atasubutu kwenda sokoni? Mtu kwa nafasi yake. Mtume ilikuwa tawadhu yake, Mtume ilikuwa ni kubwa sana. Mtume tawadhu yake ilikuwa ni kubwa ya hali ya juu. Na mimi leo hapa natoa nasaha kwa wanafunzi wenzangu, munisikilize kwa makini. Tawadhu imekosekana katika ilmu, na hii ni nasaha nawapatia, najihusia nafsi yangu na kuwahusia na nyinyi. Tawadhu imekosekana. Leo mtu akisoma ilmu kidogo tu tayari kibri kishamtawala katika moyo wake. Unajua wanazuoni wetu walivyoandika vitabu, mfano al-Imamu Nawawi katika kitabu chake alivyoandika katika Riyadhus Salihin, kuna mlango babu tawadhu, akaeleza masala ya ilmu ndani. Na kwa nini achukue masala ya ilmu ayaweke katika babu tawadhu? Ni kuonekana katika mazingira sasa tawadhu imekosekana katika ilmu. Ilmu zetu leo zimekuwa ni nau'un min atakabbur. Leo mtu baada ya kusoma ilmu ndogo, elimu ile tayari kashajiona kwamba yeye sasa ni msomi, kashajiona kwamba yeye anaweza kutoa fatwa, kashajiona ya kwamba yeye anaweza kuwakosoa wanazuoni. Mimi nasema kwa lugha fasaha kabisa ni kibri. Ukimwona mtu aina hiyo jua na kibri. Sina haja kubanabana, nasema wazi wazi. Ukimwona mtu anakosoa wanazuoni, anawakosea adabu wanazuoni, ni sababu ya kwamba mtu huyo ana kibri. Tawadhu hana. Ikiwa huna tawadhu, kinyume chake ni nini? Ni kibri. Man tawadhaa rafa'ahu Allah. Siku zote ukiwa ni mnyenyekevu, Mwenyezi Mungu atakuinua shekhe. Hii ni nasaha kwa wale wanaotukana mashekhe. Lakini vile vile turudi kwetu sisi. Leo wewe umesomeshwa hapa Moshi na walimu wao ndio msingi wa ilmu yako. Baada ya kutoka hapo kwenda kusoma mahala pengine, ukapata hizo madigrii na PhD, masters, sijui nini, ukija unaanza kuwadharau walimu zako. Ukija unawadharau walimu zako. Huu ni mtihani mkubwa na ni msiba mkubwa sana. Tuweni na adabu na mashehe zetu. Nenda ukasome, uwe na diploma, uwe na master, uwe na degree, uwe na PhD, uwe na macertificate zote tunazozijua sisi na ambao hatuzijui. Lakini ukirudi huko, jua msingi wa ilmu yako umetoka hapa. Muheshimu mwalimu wako, yeye ndiye sababu ya wewe kuondoka hapo kwenda kutafuta hizo degree na PhD, ni yeye. Tawadhu imekosekana. Na sisi leo katika hadhara kama hii tumemjia hapa, sisi ni Mtume Muhammad. Miongoni mwa tabia zake njema alizokuwa nazo Mtume ilikuwa shadida tawadhu. Hii ndio nasaha yangu, na sitaki nizungumze mengi. Khairul kalami maqalla wa dalla. Bora maneno ni machache na yale machache yawe yamefahamika. Kwa halo yazungumza, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afwa minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huu ni mlango wa nasaha. Tunaendelea tena kupata nasaha. Namuomba kaka yangu